Sawa. CassyPool, issue ya uandishi kwa Harmonize unaionaje? Mambo ya kuandika nyimbo.
Mashairi yamekomaa. You cannot compare Harmonize with anybody.
Ati?
Kwa maandishi Harmonize anabaki kuwa number one in East and Central Africa. Mpeni maua ya ule dogo kama bado angali hai. Msingojee Harmonize adondoke aende futi 6 ndo msifie. Sasa wewe unatupigia kwa masava.
Sasa kwa
Oma sava, oma sava, oma sava, oma sava, kelele unatupigia bana. Tuambie wanangu wa ghetto, na bini, tuko wanangu wa ghetto. Watu wanataka kusikia wimbo ambao inaongea ujumbe ambao inaleta mabadiliko kwa maisha yao.
Never give up.
Never, never, never give up. Never, never usikate tamaa, jua Mola. Wapatie point. Anakwambia I remember my mama used to tell me, binadamu wana wema, watakusema machoni, ukiwapa kisogo watakusema.
Binadamu hawana wema. Binadamu hawana wema.
Mama, I remember mama used to tell me, binadamu wana wema, watacheka nawe machoni, ukiwapa kisogo watakusema. Unapatia point?
Naipata hiyo.
Hiyo ni wimbo ambao utataka kusikiza, utataka kukua nayo ndugu yangu, ikupe nguvu.
Ni nyimbo za kuishi hizi.
Ni wimbo za kuishi, zinapeana nguvu. Sasa wewe unatupigia kwa masava.
Kati ya Diamond na Harmonize, kuna mmoja hapa anamhofia mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Nani ambaye anamhofia mwenzake hapa?
Harmonize bado anabaki kuwa namba moja bro. Sasa yeye lazima ahofiwe.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Msanii gani ambaye anabamba sana kule kwenu?
Harmonize kachukua. Harmonize ni number 1 kwa sababu utapata zile kama pale Mombasani kuna pale panaitwa kuna ghetto pale ambapo kuna kikundi imejianzisha wanajiita Jeshi.
Eh?
Jeshi. Ukitaka kujua msanii amekita mizizi, anasikika kwenye vitongoji na vijiji. Naweza kuambia kitu moja, Harmonize leo hii ukienda kwa vijiji wanamtambua. Ukienda kwenye ghetto kuna paka vikundi zimeanza zinaitwa Jeshi.
Kwenye mageto.
Na mimi na wewe tunajua vizuri sana Jeshi ni Konde Gang. Pale Mombasa kuna kikundi kubwa inaitwa Jeshi ambayo inaongozwa na jamaa mmoja anaitwa Civilizer, ambao pia ni mheshimiwa kwenye kaunti ya Mombasa.
Okay.
Na kuna watu wanajiita Jeshi, wanajiita Konde Gang. Ukienda pale Nairobi utapata kuna Jeshi. Ukienda Kisumu kuna Jeshi.
Okay.
So kikundi imeanza kubwa sana ambayo inajiita Jeshi pale Kenya.
Okay.
Na ni kikundi ambao wana represent Konde Gang. So hivyo ndio kubwa msanii anajulikana nao. Ni kama leo hii kuna kikundi inaitwa Gaza ya Vybz Kartel.
Gaza.
Wajai muona lakini wanajiita Gaza. Ni kikundi kubwa sana ambayo ina dominate ghetto za Nairobi zote. So naweza kusema kiukubwa wa jina, kiukubwa ya brand, Harmonize ni namba moja.
Okay.
Tupende tusipende, huwezi kumcompare Harmonize na Diamond Kenya.
Okay.
Harmonize mkubwa.
Harmonize! Harmonize! CassyPool! CassyPool! Huyu ni mtu mkubwa sana katika nchi ya Kenya. Anaitwa CassyPool. Kenya nzima hakuna anayezungumza fact kama CassyPool.
Na ndo maana nilianza.
Hadi Tanzania wamempokea kwa mikono miwili kwa sababu maneno anayozungumza, anazungumza maneno ya fact. Ndio maana media za Tanzania zote CassyPool ametawala, amezikamata. CassyPool! Endelea bwana, baada umemtaja Harmonize, nimefurahi sana.
Mashallah, mashallah, mashallah. Ustazi unajua rafiki yangu sana. Ustazi ni kama ndugu yangu. Akija pale Kenya, yani ni ndugu yangu.
Sio kama bwana, mimi ni ndugu yako.
Unapata kwanza ni ndugu yangu, ni ndugu yangu kwa imani.
Nimekuja Nairobi umenipokea, tumezunguka.
Unapatia pointi?
Gari ilikuwa nikitumia Nairobi pia ni
Ustazi ndo alinifanya mpaka nikaingia dini ya Kiislamu.
Okay.
Wapata? Kwa sababu Uislamu ni maadili. Uislamu ni vile unaona mwenzako vitendo ambazo ako nazo. Kwa watu ambao walinifanya nikaingia, kwa sababu mara ya kwanza nilikutana na ustazi amevaa kanzu na ametoka msikitini, unakumbuka? Tukakaa naye, tukazunguka naye.
Mtu fresh, maadili zake zikanifanya nikaingia dini.
Mm.
So leo hii mimi Muislamu kabisa fresh mwanangu.
Mm.
Lakini Kenya ukiongea saa hii Harmonize ni mkubwa sana.
Okay.
Alafu tunaweka msanii wa pili ni Diamond, alafu watatu tunampea Rayvanny kwenye viwango ambazo tumeweka.
Okay. Okay.
Fresh kabisa. Yeah.
Okay. Sawa. Namna wanavyomcompare Diamond na Harmonize kule Kenya, mapokeo yakoje?
Unajua Harmonize kitu nyali master ni ya kwamba siku zote ukitaka kusepa na kijiji unajihusisha na watu wa chini.
Mm.
Unapatia pointi? Harmonize amefika kiwango nye anaimba muziki ambayo ina associate na ghetto.
Okay.
Antu kwa wanangu wa ghetto. Na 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 na. Unaona?
Mm.
So ndo ameenda kiwango. Ndio Mondi ako na wafuasi. Tena sio wafuasi wachache.
Mm.
Lakini Mondi sasa amefika pale penye anapiga uptown.
Mm.
Uptown inamaanisha ni wale wafuasi ambao sasa wenye wanamsikiliza ni wale idadi ya wale wenye sasa wale marich kid wale wa juu.
Mm.
Lakini ukitaka kujua mwenye anasepa na kijiji leo ghetto. Na mimi nakwambia kutoka kwa roho yangu, bila kinyongo, bila chuki, mimi ni Muislamu. Nenda kachukue Diamond mpeleke ghetto yoyote pale, iwe Mathare, iwe Kibera, iwe ghetto yoyote pale mtaani, Dandora, umchukue atembee, alafu mchukue Harmonize atembee, basi ukuje ujiamulie.
Mm.
Hiyo ndio ukweli wa mambo. Lakini mchukue mpeleke uptown pale kwa matajiri, utaona Harmonize kakata kwa matajiri na kwa hiyo upande mwingine ni ghetto.
Mm.
So tunaangalia umaarufu kwa jinsi ameshika nchi. Tusidanganyane, tusiambiane uongo, wala ama mimi sitaki kuongea kitu ambao nitapata likes.
Mm.
I just want to be real. I just want to be real. Ya kwamba Harmonize anachukua nambari 1 Kenya, alafu nambari 2 inachukuliwa na Diamond, alafu nambari 3 inachukuliwa na Vanny Boy mtu mnyama.
Okay.
Wakina sasa wengine wenye wanabaki wanafuatilia wale ambao of course wale wasanii kama wakina Marioo, Jux, nani wanafuata.
Sawa.
Unapata point?
Yeah.
Nitakwambia mbona ni ya kwamba Harmonize leo hii kafanya kazi peke yake bila kumshirikisha Mondi. Sio kazi rahisi, na bado anapenya.
Yeah.
Wale ambao nimewataja wote wamekaa kwa mabawa ya Mondi. Ukiona zile collab zimefanywa kubwa sana za Jux ni Mondi.
Mm.
Ukiona collab ya Marioo ni Mondi. Wote wako chini ya mabawa ya Mondi. Inamaanisha nguvu zao zinaenda na Mondi. Lakini Harmonize ndo mtu mmoja, one man army, ambaye anafanya muziki zake, anapiga marketing zake, na baada anapenya kivyake na anazidi kwenda kivyake.
Mm. One man army.
One man army. So ukiangalia nguvu ambazo Mondi anatumia sana kimuziki na nguvu ambazo Harmonize anatumia kimuziki, una realize ya kwamba Harmonize ni talanta ndio inamsukuma.
Okay.
Hatumii nguvu mingi sana in terms of kumarket, kufanya nini. Yeye ni Mungu na talanta yake ndio inamsukuma.
Okay. Ah.
Lakini huyu bwana wetu mwingine anatumia nguvu sana mingi, cartel za media, kusukuma na kifua na nini. So pale huwezi compare, just talent. Allow talent to take charge.
Okay. Kwa hiyo kati ya Diamond na Harmonize kuna mmoja hapa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake uende mbele.
Yeah.
Okay, sawa. Unadhani kwa nini sasa hivi Harmonize kama ulivyoongea kwamba anachukua nafasi kubwa sana kwenye muziki, Diamond anaweza kawa anaonaje?
Siwezi jua kwa sababu siku zote lazima ukuwe chini na mentor ambaye anakukuza PTV.
Mm. Mm.
Na mtu yote ambao amekuzidi ama umepitia kwa mkono wake, ni kawaida tu lazima kuwe na wivu, kwa sababu wewe ndio kinyago chako kikikuwa kubwa sana inaanza kusumbua.
Mm.
So hakutakuwa na matarajio mzuri ya kwamba wewe mimi ndo nimekuleta kwenye game alafu unanishinda.
Mm.
Na hizo ndio vitu ambazo zimeleta shida mingi sana kwenye mziki. Na ndio unaona watu wengi watakange wakiingisha mtu kwenye game anawapita.
Okay.
Lazima ukue chini yake mpaka mwisho. Na Wakongo walisha master art ya kwamba kuna mtu anaitwa Koffi Olomide alileta mtu anaitwa nani?
Mm. Mm.
Fally Ipupa.
Yeah.
Fally Ipupa akakuwa mkubwa. Kwa sababu gani? Watu wote ambao wanakuja kwa game wanajua mapungufu na madhaifu yako. Hawawezi kufanya makosa ambao wewe ulifanya kwa sababu anajua ulifeli pale kwa sababu ya kitu fulani.
Sawa. Kumekuwa na maswali mengi kwa mtazamo wako Bwana CassyPool. Sasa hivi Harmonize ameshafanikiwa kumpindua Diamond?
Hajampindua, ni nafasi tu amechukua.
Amechukua nafasi ya Diamond.
Amechukua nafasi ya Mondi, hajampindua.
Ila nafasi kachukua.
Unapatia pointi? Hajampindua. Kupindua inamaanisha ni kummaliza kwenye game.
Okay.
Nitakuwa mchoyo wa radhi nikisema Mondi ameisha kwenye game. Mondi hajaisha kwenye game. Bado ana maarufu, bado ako na wafuasi wake, lakini nafasi yake imeshachukuliwa na Harmonize East Africa.
Okay.
Nitakwambia bila kupiga macho, bila kuangalia. Njoo Kenya. Nimekurudilia, njoo Kenya. Weka Mondi, weka Harmonize. Nenda Kongo, weka Mondi, weka Harmonize. Nenda hapa Juba, hapa kwa Sudan, weka Mondi, weka Harmonize.
Okay.
Nafasi iko na nafasi ni kubwa sana. Yeah.
Kuna hii issue ya kukopi nyimbo ama kusample. Ili Kenya ikoje hii?
Unajua hakuna mziki ambao mtu anaweza kusema ni yake. Miziki ni kila mtu anapata tune yake ama anakopi, anaendelea, ni kufanya tu creativity una adjust. Kama unasema kukopi ama kusample, utapata mziki ambazo zimefanywa na wasanii leo hii, ukisikia ile tune na rhythm unapata ni miaka kadhaa iliyopita. Kwa vile vyombo zinachezwa tu kama kawaida, the same ni kama pambio. Unaweza kuimba pambio na key fulani tofauti. So mi nadhania ukiona msanii yote anakwazika ya kwamba yule kasample, basi wewe sio msanii ambao unajiamini. Mtu yote lazima ukopiwe ndio ujue ya kwamba uko level tofauti. Ukisampuliwa wimbo, shukuru kwa sababu ni ubunifu wako. Mtu mwingine kachukua ubunifu kapeleka level nyingine. So usimind kama unajua Mungu amekupa talanta ama kipaji, inamaanisha wewe ni mnoko. So kusample ni kawaida, na ndio maana unaweza kupata kuna mtu anaimba wimbo ya babu ya nani Koffi Olomide, na inapendeza kushinda vile Koffi angeimba. Ni ya kwamba amesikia imempendeza, akaona ongezee ladha kwenye wimbo. So mimi naona iko fresh tu, ni about ubunifu, creativity na kutamba nao na kwenda naye.
Sawa. Nyimbo gani ya Harmonize unaikubali zaidi?
Nakubali wimbo zake zote shehe. Nakubali wimbo zake zote. Harmonize ukimsikiliza kwa makini, kama ni wewe ni mtu ambao unasikiliza wimbo na unasikiliza kuhusu rhythm na kuhusu message. Mimi nasikilizanga wimbo za Harmonize sio kwa sababu ya rhythm, nasikiliza message ambazo ziko ndani, ujumbe ambao uko ndani.
Au ujumbe?
Ujumbe nasema kwamba Mungu akikupa ulemavu anakupa pia mwendo.
Okay.
Mtu mwenye akili ndo atajua inamaanisha nini kwa kusema hivyo. Mtu wa akili atajua vile anakwambia kwamba kuna wimbo aliimba akasema mamake alimfundisha kuishi na binadamu, barua. Unapata hiyo point, amededicate wimbo kuhusu mamake mzazi. Na ukimsikiliza Harmonize sana utasikiliza vile anapea nguvu wanao wa ghetto ya kwamba mtatoboa tu. Wimbo inaponya, wimbo inaleta mabadiliko kwa jamii. Wimbo naenda kasikie ujumbe ambao uko kwenye wimbo za Harmonize na usikie ujumbe ambazo ziko kwenye wimbo ya ule mwingine. Utarealize kwamba watu hawataki mapenzi sana, kuimba mapenzi na kuimba vitu za kusifia zinaa.
Ah, kule yule mwingine. Okay.
Watu wanataka kusikia wimbo ambao inawafanya wanaamka asubuhi wanaenda kufanya hustle. Wanaamka asubuhi wanakuwa na hope, wanasema Harmonize kaimba, kusema wanangu wa ghetto msikufe moyo, kuna kesho. Watu wanataka kusikia wimbo ambao inaongea ujumbe ambao inaleta mabadiliko kwa maisha yao.
Never give up.
Never, never, never give up. Never, never usikate tamaa jua Mola. Wapatie point. Anakwambia I remember my mama used to tell me, binadamu wana wema, watakusema machoni, ukiwapa kisogo watakusema.
Binadamu hawana wema. Binadamu hawana wema.
Mama, I remember mama used to tell me, binadamu wana wema, watacheka nawe machoni, ukiwapa kisogo watakusema. Unapatia point?
Naipata hiyo.
Hiyo ni wimbo ambao utataka kusikiza, utataka kukua nayo ndugu yangu, ikupe nguvu.
Ni nyimbo za kuishi hizi.
Ni wimbo za kuishi, zinapeana nguvu. Sasa wewe unatupigia Koma Sava, tusikie Koma Sava babu.
Sasa
Oma Sava, Oma Sava, Oma Sava, Oma Sava, kelele unatupigia bana.
Tuambie wanangu wa ghetto, na bini tuti kwa wanangu wa ghetto. Konde Gang. Kohoa mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume bwana, wacha kutusumbua mwanangu.
Sawa. Sawa. CassyPool, issue ya uandishi kwa Harmonize unaionaje? Mambo ya kuandika nyimbo.
Mashairi yamekomaa. You cannot compare Harmonize with anybody.
Ati?
Kwa maandishi Harmonize anabaki kuwa number one in East and Central Africa. Mpeni maua ya ule dogo kama bado angali hai. Msingojee Harmonize adondoke aende futi 6 ndo msifie. Harmonize anaweza kuwa na mapungufu yake, ni binadamu.
Mapungufu lazima.
Na sisi wote kama binadamu tuna mapungufu. Lakini nataka nikuulize shehe, yule ni mtoto ambao ukimsikiliza kabisa ameshika dini. Na wimbo zote ambazo anaimba ni wimbo ambazo zimeenda na kanuni ya dini. Kaimba ngoma na nani? Na Professor J. Sikiza hiyo ngoma Professor J na Harmonize. Sikiza ngoma ni ameimba yeye akisifia wanao wa ghetto. Sikiliza ngoma ameimba kuhusu Mama Samia Suluhu. Wapatie pointi. Sikiza wimbo ameimba kuhusu marehemu hayati Magufuli. Sikiza vile anaimba kuhusu projects za mama. Wewe unatuimbia tu wimbo ati namleta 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 mama bwana. Ongea vitu nya mama amefanya. Sisi Kenya tunampenda mama. Wewe unatuimbia namleta mama, unamleta wapi wewe? Tuimbie wimbo ambazo unasema ya kwamba mama atabaki kuwa mama. Mama akafanya maendeleo, mama akafanya. Imba vile Harmonize anaimba. Utamsikiliza Harmonize ukisikia anataja SGR. Utamsikiliza Harmonize ukisikia anataja viwanja. Utamsikiliza Harmonize kuhusu ndege zenye zimetengenezwa na mama.
Sawa. Kuna tofauti gani kati ya mwanamuziki ambaye anaandikiwa na anayeandika mwenyewe?
Tofauti ya mwanamuziki ambaye anaandikiwa na mwenye anaandikwa mwenyewe ni mapungufu ya kwamba yeye hayuko kamilifu.
Anayeandikiwa.
Mwanamuziki ambaye ni kamilifu ni mwenye anaweza kuandika, kuimba na kuperform. Hizo ni Harmonize anafanya zote. Wewe unaandikiwa muziki, inamaanisha wewe ni mlemavu kwenye kipaji, una ulemavu kwenye kipaji chako. So ndo nakwambia Harmonize utamkompea na nani? Mwandishi peke yake anaandika, anabuni, ana produce, anaingia kufanya performance, utamshinda huyo? Ila hali wewe unategemea wale madogo wakifanya ngoma kali unataka kuwashirikisha.
Uliona?
Ukisikia Jux kafanya ngoma unakimbia kwa ngoma ya Jux ndo mfunike pale hivi kwa sababu una brand, kwa sababu unajua Jux akitoa hiyo wimbo peke yake atakuosha. Unasikia Marioo ametoa mawe, unakimbia kwa Marioo, Marioo njoo nikushirikishe, kwa sababu unatumia umaarufu wako kushirikisha Marioo. Unatumia nguvu nyingi sana kutafuta wale ambao wako na vipaji ndio jiongeze pale, kwa wewe ndio unabeba krauni. Ila hali tunajua sio mwandishi, ila hali tunajua ngoma sio yako.
Sawa. Nataka tufahamu kitu kimoja. Kati ya Diamond na Harmonize, kuna mmoja hapa anamhofia mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Nani ambaye anamhofia mwenzake hapa?
Harmonize bado anabaki kuwa namba moja bro. Sasa yeye lazima ahofiwe.
Okay.
Unapatia point? Hizi zingine ni others bro.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Uliona show ya Harmonize Toronto, Canada?
Niliona.
Nini maoni yako?
Maoni yangu ni ya kwamba mpe miaka 2-3 atapasuka, atakuwa uncontrollable. Atakuwa amezima wasanii wengine, sana sana atakuwa amezima baba yake, atakuwa anasikika.
Okay.
Ni juhudi ya baba yake ambaye alimkuza avunje kiburi chini afanye kazi naye. Mimi namwambia ndugu yangu, mdogo wangu, ulishapata jina, isikufanye bado udhani uko juu. Ni kama umbo kulala kuona nyasi moja ukisema umejikinga. Vunja kiburi, tafuta Chief Goodlive akusaidie kutengeneza mtaji. Vunja kiburi, tafuta Harmonize akutoe kwenye muziki. Bas.
Tumalizie kwa hili. Neno moja kwa Rayvanny, maana ulisema Rayvanny ni Mkenya.
Vanny Boy wodogola kwachi. Otoyo kwachi. Jamaa mkali sana. Nafurahi sana Rayvanny mdogo wangu, wametafuta Harmonize, mnafanya naye kazi. Hapo ndipo mnaenda mbali, mtachukua game. Harmonize ndo mtu ambao mnaweza fanya naye kitu ya maana, kwa sababu nyinyi mna vipaji nyinyi wote. Namtambua sana Vanny Boy kwa sababu ni mwandishi mbaya. Natambua sana Vanny Boy kwa sababu ni performer mbaya.
Performer.
Ni mwandishi mkali, yani mbaya Kenya tunamaanisha mkali mnoko. Performer tunamaanisha mkali. Shikana na ndugu yako Harmonize, nyinyi ndio future ya muziki.
Okay.
Unapatia pointi? Msikuwe na tabia za wale mandugu zenu za chuki na wivu ambao wanabania watu media. Wanakubania jukwaa. Wanakubania. Hizo ni vitu ambazo zilifanywa kitambo, alafu sasa wewe mwenye ulifanyiwa tena unarudi unataka kurudisha.
Ya kwamba Mungu akikosana na media yetu hakuji kwa media yetu. Huyu kwa vile support muziki yetu hatumsupport. Hapo ndo unaanza kufeli kama dogo. Utaanguka, utadondoka, watoto wadogo ambao mwakuza watapanda juu. Na nawaambia Harmonize, naambia Vanny Boy, Harmonize, hata kama umekosewa kiwango gani, usiwahi bania mtu media. Mungu akikubariki na media. Usiwahi dharau mtu yote ambao alikutangulia. Usiwahi kukuwa na kiburi kiasi kwamba unahisi wewe ndio Mungu mtu. Mungu anabaki kuwa Mungu peke yake. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, heshimu Mwenyezi Mungu, penda Mwenyezi Mungu na usikuwe na roho ya husda. Wale ambao wanafanya hivyo, wenye walidhani watakudondosha, Harmonize utabaki juu, wale watadondoka. Na tutawapea kwa vipindi zinazokuwa kwamba waliovuma. Kuna vipindi zinaitwa waliovuma.
Hawavumi lakini wamo.
Waliovuma.
Waliovuma
Usifungie mtu mlango, usinyime mtu kolabo, usitumie watu, usikuwe wewe ndio unataka kurun cartel na watu ambao wanakuzunguka, mnadhani nyinyi ndio mna run media, mtadondoka kwa sababu Mungu anachukia kiburi. Mungu anadili na kiburi one on one. Alafu Harmonize nataka kumwambia, tafadhali pamoja na Vanny Boy, simameni na Mama Samia Suluhu, mtembee na yeye, muhakikishe mama ako vizuri, kwa sababu sisi tunampenda mama Kenya, tunamwangalia yeye ndio mama ambao ni rais wa East Africa leo hii tukiongea. Na juzi niliambia mdogo wangu hapa nikamwambia, mtupeni mama mwezi mmoja, nyinyi mchukue rais wetu. Mkikuja kuchukua mama mtaona vile tutawakimbisha mbio sana, kwa sababu tunampenda mama. Vitu ambazo amefanya tunamheshimu. Mimi napenda mama, na mimi nimekuambia hapa Tanzania nina watu wawili ambao wameniheshimu. Watu wangapi ambao wameniheshimu?
wawili.
Naheshimu Mama Samia Suluhu. Hani nikisikia mtu yote anamuongelea pale popote tofauti, namkata kichwa huyo. Kwa sababu huyo ndio, yani mimi ni mtu na imani, nikikuaminia vile naaminia rais wetu ndio hivyo. Naaminia Mama Samia Suluhu. Nampenda Mama Samia Suluhu. Na Watanzania mmepata baraka kupata rais ambao ni rais muungwana ambaye anapenda vijana kwa talanta zao. Juzi nimekuwa pale Mafinga nasikia vijana wanaongea, Simba ameshachukua milioni 15 ya mama. Inaitwa goli ya mama. Haya, Yanga wamebeba 30,000, milioni 30 ya mama, goli ya mama. Nimetoka pale nimekuja nimeona juzi kapita na Diamond wameingia pale nini pale sijui mtaa gani. Hii Saturday atakuwa na Harmonize kanipigia simu kaniambia bwana twende, kwa sababu nilikuwa lazima ningerudi Kenya kwenda kuona mtoto wangu asikii vizuri. Imebidi nikimbie Kenya. Lakini kwa nitaka Jumamosi tukue na mama huko. Na bado nikienda mimi ndo brand ambassador wa mama kuambia jameni, Afrika Mashariki hakuna rais kushinda Mama Samia Suluhu. Kaeni karibu na mama, pendeni mama, heshimuni mama, wafuasi wenu waheshimu mama, wapende mama, wamsupport kwenye serikali yake. Na mtaona matunda ya Mama Samia Suluhu.
Shukrani sana CassyPool.
Asante.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,